Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Raha milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Baba Mwadhama mimi nilifahamu kitambo, yeye kwanza akiwa ni mwalimu wangu, amenifundisha teolojia kwa kipindi cha miaka 3.
Ndio.
Kwa hivi nilifahamu kama mwalimu na baba yangu na mlezi wangu. Kipindi cha miaka 3 sio kidogo. Na kiongozi, kwa sababu alikuwa mkuu wa seminari pale Segerea na ndiye mwanzilishi kwa kweli wa seminari ile. Alipewa jukumu hilo na maaskofu kwenda kusimamia uanzishwaji wake. Kwa hiyo mimi niliingia pale ikiwa na miaka 2, pamoja na wenzangu nikikuta pale na hawa ambao wamekwishatangulia. Ametulea vizuri, ametulea vizuri. Kama nilivyosema, ni baba, ni mwalimu, ni mlezi mzuri kabisa. Na yeye kitaaluma alikuwa ni mwalimu wa somo la maadili, maadili ya kanisa, maadili kwa ujumla, tunaita moral theology.
Ndio.
Na hilo alilipenda na alimudu vizuri. Katika hilo nilichogundua ni kwamba yeye alikuwa anajiamini
Ndio.
na akapenda wale ambao anawafundisha kwa kweli wapokee kile kitu ambacho ndio sahihi. Alikuwa ni mkweli na akilizungumzia somo lake ni kwa mamlaka. Umeona, kwa hivi unajifunza kwamba kile kitu ambacho wewe unawapa wengine, kwanza wewe mwenyewe kikuingie, uwe nacho, ukipende, na halafu uhamasishe wale ambao ni wanafunzi wako nao, sio kwamba wakiingize tu kichwani, wakipende na wakiishi.
Ndio.
Kwa hivi alipenda sasa sisi sio tu kupokea lile somo tuwe tu maacademics, maacademician basi, hapana. Alikuwa anapenda kabisa tuishi yale ambayo tunayasoma. Na ndivyo hata katika nyanja nyingine, yeye akiwa kiongozi alitaka yote kwa ujumla, teolojia tuibebe iwe maisha yetu, kwa sababu sisi tulikuwa tunaandaliwa kuwa mapadri.
Ndio.
Kwa hivi mwisho wa siku tuwe wachungaji ambao tunakiishi kile ambacho tuna wahubiria watu, tunawafundisha watu, na wao wakiishi. Kwa hivi ndio maana nikasema kwa kweli alikuwa ni mwalimu mzuri, alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni mlezi na ni msimamizi kwa kweli mzuri wa ofisi, wa maisha kwa ujumla. Yani ule uongozi aliumudu, aliwapenda wanafunzi wake kwa dhati kabisa. Alikuwa mfano, maana yeye alikuwa ni mchapakazi. Enzi zake baba yule, kija pale Segerea, kumbuka wakati huo ilikuwa ni pori, kwa sababu Segerea palikuwa ni nje ya mji, mbali kabisa. Karibu karibu pale utakuta ni majumba sita, na nyakati hizo majumba sita mahali palipochangamka labda maeneo ya airport kidogo, mbali huko ni Banana, huko nyuma ni Kinyerezi, mapori mapori. Kwa hiyo ile eneo letu sisi inabidi tulitengeneze lionekane, sio majengo tu, lakini tuwe na mashamba, mahali ambapo tutakuwa na mazao, tujitegemee chakula chetu. Sio mtu wa kuagiza, yeye ni mtu wa kuwepo, tunafanya naye kazi.
Tendaji.
Anaingia shambani, padri huyo anaingia shambani, amevaa nguo zake. Na kweli ilifika kipindi hata wageni wakija, wanakuja kwa rekta au gambera, basi tuseme kwa lugha ya Kiswahili, anakuja wanamkuta yeye, kwa mfano sisi tuko darasani, yuko kwenye shamba mananasi huko anapalilia mananasi.
Ndio.
Kwa hiyo akiwa shambani amechafuka, baba samahani, tumekuja tunamtafuta mkuu wa chuo. Alikuwa mpole sana, hata lugha yake siku zote vile anavyozungumza kwa kweli ndio na tabia yake hivyo hivyo. Basi atasema okay, basi ya twende. Namchukua, akifika pale anawakaribisha ofisini, atamkaribisha huyo mtu au kama watu, ehe, mnasemaje? Basi katuitie mkuu wa shule. Umeona eh? Anasema hapa ndio mmefika, mimi ndio mwenyewe. Umeona? Basi watu wanashangaa hivi. Tulikuwa tunaamka siku nyingine, unajua pwani majani yanaota haraka haraka sana saa mvua ikinyesha, na sisi wenyewe tunapenda kuamka usiku usiku. Kwa hiyo tunafanya kazi tukifikiria ni wanafunzi tu, mnafanya mnafanya, kumbe mwenzenu naye ameshaingia yuko hapo hapo kati yenu. Unajua wanafunzi na walimu wao na viongozi wao, wakati mwingine kuna mazungumzo mnayozungumza akiwa wanafunzi na nini ambayo hamngependa viongozi wasikie. Unashangaa huyo hapo. Kwa hiyo unaweza unaona kitu kama hicho. Lakini yeye basi baadaye anasema basi na tuendelee tu, twende twende twende, fanyeni. Umeona? Kwa hiyo kwa jinsi hiyo kwa kweli tuishi naye vizuri. Na hata katika mazungumzo yake rasmi kiacha darasani, kusema kwamba sasa hapa mkuu wa shule au mkuu wa chuo anakuja kuzungumza na waseminari, alikuwa kweli anazungumza vitu ambavyo unakuta hata kama anafoka, hata kama anakasirika, unaona hapa anagusa kwa kweli mioyo. Unaona? Huyu ndio baba huyu ambaye ameondoka, nilivyofahamu kule mwanzoni kabisa nikiwa kijana mdogo. Na pengine alikuwa akitaka kusisitiza jambo, ataanza taratibu anazungumza lakini akitaka kusisitiza hapo baadaye sasa unaona kama huyu baba mbona anakuwa kama simba hivi, anakuwa kama mkali. Lakini ndio ilikuwa namna yake mpaka atakapomaliza ni wenyewe mmeridhika kusema kweli. Kwa hiyo ndio huyu alikuwa baba Pengo aliyewapenda wanafunzi wake, ambaye aliwajali na alitujali kusema kweli katika nyanja zote. Manake ukiwa shuleni unajua kuna masomo, kuna kazi kama hivyo nilivyozungumza, kuna michezo, lakini kuna masuala ya ustawi wa jamii wenyewe wanavyozungumza huku ni chakula. Na akazungumza wazi akasema, mimi mindali uwezo upo, basi vijana wangu nyinyi mtakaa hapa katika afya nzuri. Umeona, na alizijali afya zetu kupitia vyakula, kupitia madawa, kupitia, alikuwa ni baba, alikuwa vizuri kusema kweli. Yeah. Baada ya hapo mimi nimekuwa padri, nikiwa padri wa Tanga. Tanga na Dar es Salaam sio mbali. Yaliteuliwa kuwa askofu mwaka ule wa 83, sisi ndio tulikuwa tunaishia pale. Akawa askofu mwaka 84 huko Nachingwea, lakini kumbuka kuanzia mwaka 90 alikuja kuwa askofu mkuu pale Dar es Salaam. Kwa hivi ule ukaribu wa Tanga na Dar es Salaam, yeye akiwa ni mkuu wa kanda, basi alipokuwa anakuja kule Tanga kutembelea jimbo letu, kumtembelea askofu, basi tulikuwa tunaonana hivyo. Na ukiangalia mabadiliko unakuta mzee Pengo ni yule yule upole wake, ukarimu wake, lakini pia mcheshi, mpole, mkarimu, lakini pia mcheshi, na upendo wake unakuta ni ule ule. Kwa hivi hata ukija pale Dar es Salaam una shughuli zako za kufanya, utaenda kumsalimia, yuko mkarimu, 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 mkarimu sana. Hatimaye baadaye mimi nimeendelea kuwa padri wa kule Tanga kwa kipindi, hatimaye nimeteuliwa kuwa askofu msaidizi, na sio wa mahali pengine, kateuliwa kuwa askofu msaidizi wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nikabahatika kufanya naye kazi tena kama askofu msaidizi wa pale Dar es Salaam. Sasa kumbuka huyu ni mwalimu wangu. Ni mwalimu wangu, mlezi wangu. Kwa hivyo kuna namna moja mtakutana ni askofu, wewe ni askofu, lakini bado unamuona ni mwalimu.
bado utamuona kwamba ni mlezi yeye, lakini mnyenyekevu, mnyenyekevu. Alipenda kushusha ili katika yale mahusiano ya kazi siona kama vile tuko shuleni tena. Na kweli kwa jinsi hiyo tulifanya kazi vizuri sana. Tulifanya kazi kwa ushirikiano. Ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kushirikisha shughuli. Kwa mfano, katika kufanya kazi naye kama askofu msaidizi wake, sikuwa peke yangu. Nilikuwa na mwenzangu, tulikuwa wawili ambaye tunamsaidia. Hivi alitengeneza mgawanyo wa kazi. Jimbo ni kubwa, kwa hiyo aliligawa katika sehemu kuu mbili. Kwa hiyo kila mmoja akagawiwa sehemu yake. Yeye akiwa overall, akiwa juu ya yetu sisi. Lakini kwamba wewe utasimamia upande huu na utasimamia upande huu. Maana yake parokia hizo upande huu zitakuwa chini ya mwenzangu, za upande huu zitakuwa chini yangu mimi. Lakini kama unavyojua pia tuna idara mbalimbali katika majimbo. Kwa hiyo basi tukagawana idara zile mbalimbali hizo. Ni ndio namna yake utendaji alivyokuwa anafanya. Na katika idara hizi akahakikisha kwamba tunakuwa na uhuru. Si kama maaskofu wasaidizi, maaskofu tufanye kazi na watu zile za kichungaji tukiwa huru. Kwa hivyo sisi tulikuwa kama kuna mambo ambayo pengine tunasema haya yanamhitaji mzee, basi haya tuliyapeleka huko. Lakini alipenda mambo mengi sisi huku chini tutatue wenyewe. Na kweli tukafanya hiyo kazi na tukaifurahia hiyo kazi kimsingi. Kwa namna hiyo basi tulifanya vizuri, na alipenda kutu encourage, amini kututia moyo kila mara katika kazi zetu. Tujisikie kwamba tuko huru katika zile kazi. Na mara nyingine basi ni mzee, kama nilivyosema ni mwalimu, ni kiongozi. Kwa hivi mahali fulani unapoona pana kutatiza kidogo, ukimwendea daima yuko tayari na mtazungumza vizuri tu na baba huyu. Kwa hiyo ikafika mahali sasa mzee amekuwa sasa mwalimu lakini rafiki. Umeona? Tunakaa naye kiurafiki kabisa. Na sio sisi tu basi maaskofu, ni wale wote ambao wamefanya nayo kazi, mapadri. Alipenda sana mapadri, aliwapenda na aliwatia moyo sana mapadri. Kwa kweli walimfurahia sana pale Dar es Salaam. Hivi tulishirikiana namna hiyo mpaka hatimaye baadaye mimi nimeondoka Dar es Salaam, nimeteuliwa kuwa askofu sasa wa Mtwara. Katika kipindi hicho cha kusubiri kuja Mtwara, tulikuwa naye pale akiwa ananitia moyo kwamba sasa unakwenda kusimamia jimbo lako wewe mwenyewe. Umeona, hakutakuwa na mapya sana, ila pengine jipya ni ile kwamba sasa uko mwenyewe, uchungaji ni ule ule, labda eneo tofauti. Kwa hiyo kule kutia moyo, na bahati nzuri baba yule maeneo ya huku kusini alishaishi kama nilivyosema, alianzia Nachingwea kama askofu. Kwa hiyo huku ni kwake pia alifahamu, akawa ananieleza mambo ya huku. Kwa hiyo unaona jinsi gani mzee alivyokuwa mtu wa karibu kabisa. Katika swala la urithi wa kiimani na maadili, kama alivyosema mwanzoni, huyu alikuwa mzee wa maadili. Moja ambalo labda nilizungumze kwa kweli, alikuwa ni mzee wa misimamo, misimamo ya imani, misimamo ya uadilifu.
Ndio.
Napozungumzia msimamo ni kwamba jambo la imani unalolisadiki, jambo la uadilifu unalopaswa kuliishi, basi ulisimamie, uwe nalo ndani ya moyo wako na ulisimamie, ulisimamie, ulifanyie kazi, ujitoe kwa ajili ya hilo, ujitambue.
Ndio.
Unaona, kwa lisimamia lazima uwe mkweli, uwe mkweli kuhusu maisha. Umeona, ya imani, uwe mkweli juu ya maisha ya uadilifu. Haya mambo ya kubabaisha babaisha, Hakuyapenda kabisa. Umeona? Binafsi alisimamia hiyo imani na alifundisha vizuri. Aliyesimamia maadili na aliyafundisha vizuri. Unaweza ukaona habari ya ukweli kwamba